Wewe umefuata nini hapa?
Semaje?
Bila shaka huyu mpuuzi kashafanya jambo lake.
Hauwezi kumsaidia kila mtu katika hii dunia. Kuna muda hata kama unashuhudia uovu, inabidi tu ujifanye kama hauoni, ili mradi wewe uwe salama.
Kiongozi, kiongozi, mbona umempa nguvu Bontali ya kuwa mimi sijui na ni kijana wako? Sisi wote ni vijana wako, unatakiwa kila jambo unalofanya utushirikishe wote kwa pamoja, ili tutoe mawazo na tujue nini kinachoendelea.
Dunga, hivi nilivyokupa nguvu wewe, nilimshirikisha Bonta? Sasa hapo ni kigumu kipi, eh? Nimempa nguvu ili mshirikiane mfanye kazi kwa haraka. Sasa unavyosema kwamba eti nimempa nguvu Bonta na sijakushirikisha, kwani hilo jambo lina muhimu mpaka nikushirikishe wewe? Kwa hiyo unataka kusema kwamba nikitaka kufanya mambo yangu lazima nikushirikishe wewe?
Ah, yaani kiongozi wewe haujui tu. Da.
Dunga,
Eh?
tumia nguvu zako vizuri, na kesho ifikapo muda kama huu, naomba uniletee mpuuzi mmoja kati ya wale ambao nilikwambia.
Sawa.
Kiongozi, umenishtua kishenzi, nikajua wazee. Utakuja kuniua kiongozi. Leo umenifuma.
Hivi wewe, naona umekaa umerelax sana, umejiachia, unafanya tu mambo yako na umesahau kufanya kazi ambayo nimekuagiza, si ndio?
Hapana kiongozi, sijasahau kazi ulionipa, lakini nilikuwa nakula stimu ili nikae sawa niweze kuifanya kazi yangu. Unajua arosto kazini tena itakiwi kazi na dawa, na ni kila mambo yangu haya ndo nafanya kazi kwa weledi kabisa.
Eti kazi na dawa. Sawa, mimi hiyo kwangu haina shida, ila naomba unichukulie hilo jiwe kwa nguvu zako unipatie hapa mkononi kwangu.
Hili jiwe?
Ina maana haujanifahamu nilichokiongea?
Pana kiongozi, siko sawa, kifua kina mushkeli kweli, na najihisi siko sawa kabisa. Ndio maana nilikuwa nakula vitu vyangu hapa ili nikae sawa, na nikikaa sawa mimi nitakuletea mawe mengi tu, sio hili moja, mengi ambayo yako mbali rundo kabisa, unaweza hata ukajengea. Siko sawa kiufupi.
Aha. Kwa hiyo unaumwa, si ndio?
Sana kiongozi.
Kifua kinakusumbua na tumbo.
Sana ndio.
Usiniongopee. Wewe hauna nguvu yoyote sasa hivi. Hauna nguvu yoyote. Kwa sababu kama ungekuwa na hizo nguvu basi ungeweza kuchukua hilo jiwe au na kuongopea.
Ni kweli kiongozi, nilikutana na zoruba, ukingo, kimbunga kilichokuwa kimetokea mbele yangu ambacho sikujua kilikuwa kimetokea wapi. Kikanivirongota virongota, kikanipaisha juu, na pindi kiliponiangusha nikajikuta sina uwezo wangu wa kukimbia, nguvu zangu zimeisha kabisa, nimekuwa kapuku. Na ndipo nikaogopa kukuambia, huenda utaniona mimi ni kijana niliye mzembe na utanipa adhabu.
Nililijua tu hilo, kwa sababu tukiwaga na nguvu sisi huaga hatuumi. Magonjwa kwetu huaga ni mwiko, mtu yoyote anayekuwa na nguvu. Hivyo nilishangazwa sana unaniambia kwamba kifua kinakuuma na tumbo linakuuma. Hiyo inakuwaje? Sasa kwa nini haukuniambia mapema?
Niliogopa tu kiongozi na wasiwasi.
Utaogopaje tatizo limesha kutokea? Kwa nini usingesema haraka tukalifanyia kazi hili jambo? Sasa huo ni uzembe wako we mwenyewe. Mimi sitashughulika nao.
Kiongozi, ningeomba hata
Mbona hili eneo limekuwa ukiwa? Hamna nguvu yoyote ya utulivu. Ni ujinga tu na upuuzi. Na hii nguvu sijui imeenda wapi. Sioni dalili yoyote hapo. We kifaranga, Bado unanifuatilia kwenye nyanja zangu, si ndio?
Hapana, sikufuatilii. Bali wewe ndo unafuatilia maisha ya watu. Na Waswahili wanasema sikio la kufa halisikii dawa. Na sikio lenyewe ni wewe. Nilishakwambia, nilishakuonya na nikakupelekea moto vya kutosha, lakini uelewi. Unataka nini?
Kifaranga, wewe unaongea sana, na hayo maneno yako mimi hayanishughulishi kwa lolote lile, kwa sababu hizo ni kelele za chura tu, na siku zote hazimzuii tembo kunywa maji. Utabwabwaja, lakini tembo atakunywa maji iwe isiwe. Hivyo niondolee upuuzi wako hapa, na kwa kuwa umejileta wewe mwenyewe kwa wakati sahihi kabisa, na mimi sita sita wewe kukupelekea moto sasa hivi, na ikiwezekana nikupoteze kabisa.
Punguza jazba, sijija kwa ajili hiyo. Nakuonya, nikiondoka nikirudi ninakuja kukuteketeza.
Sasa wewe kifaranga, nenda kisha urudi, tuone kati yangu mimi na wewe ni nani ambaye atateketezwa. Jibu lipo wazi kabisa kwamba wewe nitakuteketeza haraka iwezekanavyo, na hata jivu lako lisibaki katika huu uso wa dunia. Sasa leo wacha nifanye kazi yangu mwenyewe. Kwa kuwa nimemwona ndege wangu, wacha nimchukue na niondoke naye muda huu huu pasi na kupoteza muda.
We mjinga, wewe sio binadamu, wewe ni mnyama, na ninasubiria siku yako kukumaliza. Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Mzima?
Mzima.
Mbona sijakuona siku nyingi hivyo?
Nilikuwa bize na masomo.
Ah, ulikuwa bize na masomo?
Ndio.
Hongera sana mdogo wangu. Endelea kupambana hivyo hivyo na masomo yako.
Asante. Sawa.
Ah, huku umetoka wapi?
Umetoka kumsalimia rafiki yangu.
Ah, nikajua unaishi mtaa huu.
Hapana.
Haya.
Sawa. Basi sasa mimi niache niende nyumbani.
Ila nakushauri mdogo wangu, pambana, sawa?
Sawa dada.
Pambana na elimu mdogo wangu. Umesikia?
Sawa.
Haya, tuonane siku nyingine.
Sawa, mimi naenda nyumbani.
Haya, bye.
Wewe umefuata nini hapa?
Nimekuja kukuchukua wewe ili nikatimize mambo yangu ya msingi. Leo hii nimekufuata wewe kuja kukuchukua.
Unasemaje?
Bila shaka huyu mpuuzi kashafanya jambo lake.
Kifaranga, hata uwe na uwezo kiasi gani, hauwezi kumsaidia kila mtu katika hii dunia. Kuna muda hata kama unashuhudia uovu, inabidi tu ujifanye kama hauoni, ili mradi wewe uwe salama. Leo hii sitaki wewe uwe kikwazo kwangu, hivyo naomba uniache nifanye mambo yangu pasi na kuingilia, kwa sababu nisije nikafanya mambo magumu na mabaya yakakukuta.
Nilikwambia nikirudi ninakuja kukuteketeza. Sasa wakati umewadia. Sasa dunia ipo salama.
Maana kwenye orodha ya wahalifu ulikuwa pia wewe na mdada mmoja na katoto fulani kadogo kadogo kama kachokora ya mtaani, tulivyoaminishwa na yeye kiongozi. Na alikuwa anakuhitaji wewe, sijui anakuhitaji akakutoe kafara au alikuwa anakuhitaji akakufanya.
Kwaje? Shwari vipi? Fresh kama kaa.
Kama kaa.
Niambie.
Oh, you say bro.
Fresh. Ah, bro, kwanza samahani. Tuna mizigo yetu pale ambayo sisi wenyewe hatuwezi kuibeba. Kwa hiyo tunaomba ukatusaidie kupakia kwenye gari pale.
Hakuna umbali sana.
Ni pale tu, pale sio mbali.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba msaada.
Basi hamna shida.
Basi.
Ya jamaa. Mbona sioni gari mazingira haya?
Ni kwamba bro, brother, ni kwamba
Ikifika usiku nguvu ya bonte inatoka nje. Dili hili. Sasa ngoja nimvizie, ikitoka tena tu niichukue.